Yeah.
Sawa Joe, sasa kama unavyotuambia ya kwamba haukuwa na bima na tayari ulitokewa na kitu kama hicho huku unakishuhudia, lakini kwa bahati nzuri naweza nikasema uko hapa leo bado umeweza kuendelea, uliweza kurudisha biashara yako, Mungu amekujalia umeweza kufungua nyingine tena. Hizo nguvu ulizipata wapi? Uliwezaje kurudisha tena upya biashara yako?
Kwanza ni bahati, nisiseme kwamba labda sisi kuna kitu kingine nyuma ya kilichotokea. Hapana, ni bahati zaidi kwamba kwa bahati nzuri tulikuwa na biashara zingine huko nyuma, lakini pia tulikuwa na mahusiano mazuri na baadhi ya financial institutions. Kwa hiyo biashara zetu zile zingine ziliweza kuibail out hii biashara, na financial institutions zilitupatia mkopo kwa ajili ya kuirudisha biashara kwa sababu zilikuwa na imani na sisi. Kwa hiyo niseme tu kwamba hivi tulijifunza jambo kubwa kwa sababu ilikuwa ni biashara ambayo ilikuwa ina investment kubwa sana ambayo nisingependa kuisemea hapa, lakini ilikuwa ni investment kubwa. Kama tungekuwa covered leo hii labda tusingekuwa tunapitia leo. Kwa mfano, plan ya kuja Dar es Salaam kama mlivyosema, tupo Dar es Salaam sasa hivi, ilikuwepo toka mwaka 2002. Lakini hatukuweza kufanikisha ile kwa sababu mwaka 2001 ndio tulipata janga. Kwa hiyo 2021, yes, sorry.
2021.
2021 ndio tulipata janga. Kwa hiyo hatukuweza kuja 2022 Dar es Salaam kwa sababu tayari ile financial muscle tuliyokuwa nayo ilikuwa tayari imekuwa shaken. Yeah.
I say hivi vitu unaviongelea kwenye interview kirahisi?
Visikie kwa mwenzio kwa kweli, ila visikukute.
I say ni vigumu sana. Sasa nadhani ni wakati mzuri sana wa kwenda mtaani na kusikiliza mtaa unasemaje kuhusiana na hili. Tunajua kwamba yanapotokea majanga huwa yanaleta athari mbalimbali, kama hivyo za kifedha, lakini kuna wengine za kiakili, za kihisia. Sijataka kugusia sana huko kwa sababu hata unavyoiongea unaiongea yani nini, naona kama tusiende huko utakuwa emotional.
Issue personal kwa kweli.
Kwa hiyo
Yeah, na usiwe na wasiwasi na mimi niko strong.
okay, tukausikilize mtaa, tutarudi tutaendelea na Joe.
Ndiyo, majanga yanaathiri sana makazi na uchumi wa nchi kwa sababu kama mwezi uliopita mvua ilikuwa kubwa sana. Ukichukulia Dar, kuna nyumba baadhi ziliporomoka, zingine zilifukiwa na maji, vitu vya watu vilisombwa. Mimi pia ni mmoja wa muhanga wa kitu kama hicho.
Kama mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi, alipata majanga ya moto. Alikuwa anapika, baadaye akawa ametoka nje, umeona? Kaacha jiko la gesi ndani linawaka. Alivyorudi rafiki yangu akakuta moto umepamba. Lakini pia msaada alikosa kwa sababu watu wengine walikuwa bado wako ndani, umeona? Alikosa msaada kwa sababu watu wengine walikuwa bado wamejifungia kwenye nyumba zao.
Lulu pamoja na Joe tumekwenda kusikia maoni ya wanamtaa wakizungumza kwa upande wao juu ya majanga na wengine wametolea kabisa mifano yao ambao wameshuhudia. Sasa labda nirudi kwako utuambie Joe, unapokuwa unapanga mipango ya kibiashara ile kwamba sasa nataka kuinvest kwenye biashara fulani na huu ndio utakuwa mtaji wangu, je, una encounter ile hela ambayo inatakiwa iweze kwa ajili ya kwenda kuweka kwenye swala zima labda la bima au something?
Nao mimi mkiniuliza, bima ni priority. Yaani hata wakati tunaanza kujenga hapa Cask Dar tulikuwa covered kuanzia kwenye construction, kwa sababu tayari mimi nilikuwa ni mhanga wa jambo hilo.
Sawa sawa.
Nisingependa tena kurudia kosa lile lile.
Wanasema uking'atwa na nyoka.
Kila jani unaruka. Sawa sawa.
Sasa sijui kwa wengine, lakini unajua tuna tendency ya kuamini kwamba bwana majanga hayako upande wetu, inaweza kukutokea wewe labda yule na mwingine, lakini sio wewe.
Sawa sawa.
Yakikupata ni rahisi zaidi kulielewa hili, au ukikutana na mtu ambaye alishampata akakuelezea vizuri, unaweza ukabadilisha mtizamo wako.
Sawa sawa.
Na binafsi wewe mwanzo wakati mpaka majanga yakakupata, ulikuwa una mtazamo gani juu ya bima? Yaani mpaka ukasema mimi sikati bwana. Yaani mtazamo wako ulikuwa ni nini? Ulikuwa unaona tu uwezi?
Kwangu ni tofauti kidogo.
Kwangu ni tofauti kidogo Lulu, iko hivi. Kulikuwa kuna uzembe, mimi natumia neno uzembe kwa sababu Cask mwaka huu itatimiza miaka 10. Tutakapofika mwezi Oktoba tutakuwa na miaka 10. Ile miaka naweza nikasema miaka 6 yote tulikuwa tunakata bima. Yes, kuna kitu kilitokea hapo katikati, timu yangu ikazembea. Lakini mimi kama mkurugenzi ni ngumu sana kujua karatasi ziko sawa mpaka itakapotokea tatizo, na wenyewe waliamini hakutatokea tatizo. Nilikuwa okay mpaka wakati nauona moto, lakini baadaye nilikuja kushtuka kwamba hivi hatuna bima, ndio nikajua tatizo ni kubwa kuliko ninavyodhani.
Okay.
Yeah.
Hey, I say, nimekufurahia sana, wewe ni mkweli, hautaki dhambi ndogo ndogo kwenye kuchukua makosa yako unayabeba mazima mazima unaenda nayo kichwani, which is really good, na nadhani ndo njia pekee ambayo unakuwa mtu unaweza kujifunza, kwa sababu kama kuna muda unabishana na makosa yako mwenyewe, hata kujifunza inakuwa ngumu.
I see. Kama yalivyo. Yeah, cha muhimu ni kujifunza. Yeah, ni kweli kabisa. Basi mpaka hapo tulipofikia, kwa kweli zogo letu linaenda vizuri. Lakini sasa ni muda wa kuongeza achali, ndimu, pilipili na vitu vingine vyote ili sasa tuweze kuzungumza kwa upana na marefu.
Vizuri mno.
Twende break fupi. Tukirudi tutakuwa na mtaalamu wetu kutoka CRDB ambaye yeye atakuja kuongeza nakshi nakshi kwenye mjadala wetu.
Umepungukiwa salio? Sim Banking App sasa inakuletea kitu amazing kinachoitwa Tembo Points, ambazo utazivuna kwenye kila unapofanya muamala kwa Sim Banking. Pointi hizi zitakuwezesha kukamilisha miamala yako pale unapopungukiwa na salio, ili usikumbwe na fedhea ndogondogo kama hizi.
Huh? Yes.
Ili kujua salio au kutumia point zako, ingia kwenye Sim Banking App, chagua malipo, kisha chagua Tembo Point. Ni simple sana.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Karibuni tena, hii ni Zogo Mchongo, tumerejea, bado tuko hapa na kama tulivyoambia, tukirejea tutakuwa naye mtaalamu kutoka CRDB. Nimkaribishe moja kwa moja, atajitambulisha yeye ni nani na anahusika na nini.
Asante sana. Kwa majina naitwa Tumaini Frank, ni meneja mwendeshaji wa bima katika kitengo cha Bancassurance ndani ya benki ya CRDB.
Huyu atatufaa kwenye hili zogo letu la leo.
We.
Maana sio kwa bank assurance hiyo. Karibu sana Tumaini and feel at home.
Okay.
Karibu sana.
Asante sana wadau.
Naam, sasa kama ilivyo ada Lulu, zogo bila mchongo havijakamilika.
Kabisa.
So ni ule wakati wa kwenda kumleta yule jamaa ambaye anatuitaga mchongo. Na nasikia leo yuko hyped vibaya. Kwa hiyo ni muda wa kujirudi kidogo.
Vizuri.
So mabibi na mabwana, naomba nimlete kwenu Mr.
Mchongo.
Mchongo.
Kila mmoja ana ndoto ila kuna nyingi changamoto. Kutafuta mkwanja, mambo ya fedha sio kitoto, mambo mengi ka ujana, maji ya moto. Hii ni zogo juu ya zogo, mastori ya ukuaji wa mkwanja, katayari ka kijanja, kutoka kila kona, kila kiwanja, sote tunakutana hapa, mikakati ya mabusiness ndo hapa, zogo darasa, zogo elimu, zogo toboa. Zogo mchongo, zogo mchongo, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
We mama we, we baba we,
Zogo mchongo, zogo mchongo, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
we kaka we, we sister we.
Zogo mchongo.
Asante sana mwenzangu.
Kwa kweli haikuwa rahisi. Tukae ndugu zangu, haikuwa rahisi.
Kesho tutakuwa tumekremisha style zingine.
Basi Mr. Mchongo ndo anafanya ile zoezi letu la kukabidhi bahasha ambayo Joe ataifungua na kuionyesha kwenye kamera. Ni nini hicho?
Hii inasema bank assurance.
Tusomee kwa nguvu Joe. Bank Assurance. Bwana bwana, makofi tafadhali jamani.
Naam.
Na huo ndio mchongo wetu wa leo, bank assurance.
Na ndio hivyo ambavyo Mr. Mchongo anaondoka baada ya kutuletea mchongo wetu na ambao ni bank assurance. Sasa mimi naomba moja kwa moja niende kwa Tumaini bila kupoteza muda. Tumaini, hebu tuambie bank assurance ni nini? Maana mtu akisikia bank assurance anasema nini tena hiki?
Okay, bank assurance kama unavyolisikia neno lenyewe ni muunganiko wa maneno mawili. Kwanza kuna benki kama benki, alafu kuna assurance. Assurance ni kumpa mtu comfort au uhakika, yaani kwamba mambo ni shwari. Kwa hiyo katika mnamo wa mwaka 2019 mamlaka mawili yalikaa pamoja, na hayo mamlaka ninamaanisha ni mamlaka ya uendeshaji wa bima Tanzania, yani TIRA, Tanzania Insurance Regulatory Authority, pamoja na the Central Bank of Tanzania, yani inamaanisha BOT au Benki Kuu. Wakakubaliana katika bidhaa mbalimbali ambazo zinauzwa kupitia njia mbalimbali za mabenki, bima nayo itakuwa mojawapo. Kwani hapo awali mabenki yalikuwa hayaruhusu, hayajapewa kibali rather ya kuweza kuuza bima kama moja ya bidhaa iliyokuwepo nayo ndani ya mabenki. Tunaelewa kwamba mabenki yanaendesha mikopo, kufungulisha akaunti, lakini sasa kuanzia 2019 bima ni moja ya bidhaa ambayo inapatikana ndani ya mabenki.
Ndani ya mabenki. Okay. Sawa sawa. Sasa nafikiri Tumaini umesikia story ya Joe na the Cask kule Mwanza.
Ndio, ndio.
Moja ya habari breaking news ambazo zilikuwa kidogo ni za kuogofya huo mwaka ilikuwa ni hiyo, kwa sababu ile ni eneo ambalo watu wameshalizoea. Kwa hii ulichotueleza cha bima hapa na kwa story ya Joe, labda unafikiri nini ambacho kingetakiwa, labda nini ambacho kingefanyika ili yote yaliyotokea yasitokee?
Asante sana Adam. Kwanza Joe, nianze kwa kukupa pole.
Asante Shafa.
Kitu kimoja ambacho kwanza tunabidi tuelewe, uelewa wa bima tokea umeanza kutolewa ndani ya mabenki umezidi kuongezeka sana kwa kiwango kikubwa. Na ni kwa sababu gani labda unaongezeka? Kupitia mabenki, benki zina mabranch mengi, zina chaneli mbalimbali zinazotoa huduma. Kwa hiyo kwa sababu benki sasa hivi bima ni moja ya bidhaa, kwa hiyo uelewa unazidi kuongezeka. Kwa hiyo sasa kwa issue ambayo ilimtokea kaka yangu Joe hapa, naweza nikasema angekuwa na bima, Yaani bima iliyojitosheleza imekatwa, inamaanisha hapo kuanzia wafanyakazi, workers compensation hiyo tunamaanisha kuanzia jengo lenyewe, vitu vya ndani ambavyo tunaongelea kama content, inamaanisha kwamba vitu vyake vyote na janga lililotolewa, bima ingeweza kumrudisha pale alipokuwa.